Kuja tuunganishe nani?
Hmm?
Usishike hiyo bana.
Ndaweka na pingu, ndaunganisha na pingu ya maisha.
Unganisha.
Fuata nini?
Babe, twende. Babe, twende home.
Fuata nini?
Ni nini?
Twende home na mimi na wewe.
Babe, twende home. Twende home, babe.
Mimi na wewe. Na wewe.
Wewe unaenda wapi wewe? Wewe unaenda wapi? Uliniambia nini?
Usiingie hapa.
Twende.
So Karo iko hivi. It's either turudiane ama tuendelee na wewe or else unirudishie hela zangu. La sivyo. La sivyo.
Kwani ngoja wewe.
Ah, check bro, stop, stop, stop fighting.
Kwani amekupea pesa?
Stop fighting. Hello, what's up guys? Again, it's your guy Levyne hapa hivi at LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 100K subscribers and like this video na pia mwachilie comment yako. So mkiangalia hapa hivi, nimekuja hapa na Afande, niko hapa na Carol na pia niko hapa na Tom. So I think you know what happened in the previous loyalty test. So Afande ameniambia hapa kwamba venye ilienda ameamua kuja hapa akuwe clear na ongee kwao hapa hivi wasikie like inakuwa vipi. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Tufika hapo 100 tukisonga tukienda mbele. Na nyuma kama kawaida, nyuma yetu ya kamera siku hizi niko na director mgeni hapa hivi, sijui anakuja wasalimia ama tujue. Hebu kuja hapa salimiana. Director, wasalimia, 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 wasalimia.
Yo, hello guys, hope mko fiti, ni kijana yenu Ramsey. Niliwaambia kama kawa kama dawa, una make sure umefanya nini, umefinyia kitu na una subscribe. Nawapenda sana tena zaidi.
Alafu kitoka hapo unaenda kwa
Unaenda hapo, ukitoka by the way unaenda kwa Ramsey and Blorin Family.
Brolin Family.
Hii jina yake ni ngumu.
Yeah.
So by the way tuko hapa hivi, tuna try ku find way tunaweza solve hizi issue venye zilitokea hapa hivi. Levyne alifanya hapa loyalty akapata kumbe. Kumbe pia mapolisi huchitiwa. So wacha tu try by the way to solve. By the way ni kitu ambayo iko serious na pia inauma sana by the way.
Yeah.
Lakini hoping kila kitu itakuwa best na kila kitu itajisolve.
We are hoping for the best. Afande, mambo vipi?
Poa sana, ni aje?
Uko aje? Unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa. Nimetulia tulia tu, ni vile siko fiti sana.
Imekuwaje tangu? Unajua like venye kile happen nini nini ilienda imekuwaje?
Unajua sometimes akili ya binadamu hufanya kazi akiwa peke yake na ametulia. And unajua nilikuwa nishakwambia Kenya, nilikuwa na nimeambiwa na bro what's going on, na hata we mwenyewe nikakwambia, we mwenyewe ulikuwa unasema, ah, inawezekanaje labda mtu hawezi cheat na mtu wa relatives. Nikakwambia that people usually take advantage, eh? Sasa unajua kama huyu ni kuzo wangu na huyo ni huyo dem ni sasa mtu akitembea sasa, ah, huyu ni bibi ya kazini yake, there's nothing it can happen.
There's nothing.
So at the end of the day unaona saa kama ningechukulia kama mchezo tu niseme ni kuzo, tunaona ningejipata pabaya. So mimi nilienda after that, sikutaka, unajua sometime unajua sisi askari tunakuwa na mahasira. So hizo hasira unajua kwa uzuri unajua saizi penye tumefika hii era si ya kusolve vitu na vita, si ya kusolve vitu na silaha.
Yeah.
Saizi ni maongezi, tusipoelewana mambo tunaachia hapo, tunasonga.
Yeah.
Unajua wasichana ni wengi bana na wanaume bado ni wengi, unaona?
Yeah. Yeah.
So mi hiyo siku nimetoka, nimeenda kwao juu kila mtu ako na kifungu. And you know mimi hiyo nyumba venye mama alikujanga, venye alikujanga hiyo, venye alishukanga kutoka huko nini, tukaenda home nini. Sasa venye aliniambia anataka kufanya biz, nikaambia mahali pa biashara nisafanya ni Nairobi. So me I decided to kuweka mahali at least, unajua mimi penye niko job si mbali, ni mahali ya 2 hours drive nikitoka job hivyo tu nafika.
Ushafika.
Sasa nikaona haja gani nimweke ushago, nitakuwa na spend sana kuenda huko. Kaona hapo ndio place nilimwekea biz na nikaamua hapo ndo takaa. So hata hapo ndo nilichukua nyumba. So mi nilienda kwao nikachukua my clothes. Unajua ni vibaya sana. Unajua afadhali upate mtu usikie lakini usipate.
Usikie, usipate.
Kwa sababu sasa usikie mtu kama hiyo story unasikia ati mtu anasema ako na dry spell na mtu anamwambia kuja, kuja utoe. I love the funny thing, hata kama mtu kama ulikuanga na mtu kitambo na mtu umedecide kuingia kwa familia ya mtu mwingine, umeingia kwa the same family, lakini sasa umechange the relationship with the other guy, umeamua kuchukua mtu mwingine. Si uamue ule jamaa kuwe tu relative sasa bro.
Yeah.
Sasa mimi nilifika kwao, nikachukua manguo zangu.
Mi manguo zangu hazikuangi mob, unajua sisi tunakuwa na watu wa movement. Manguo zangu hazikuwa mob, nikachukua nikaweka kwa gari. Nikaangalia anything ilikuwa pale, hizo vitu zote nilikuwa nimenunua kwao. Kwa sababu I remember siku yenye alikuja, kuna nini, I think wakati alishukanga huko alikujanga tukaanza hizo viti yenye ziko kwa nyumba. Wakati nimwambia nachukua nyumba, akaniambia, "Babe, nitakusaidia, acha mimi nitanunua hizo, nitanunua viti kwa nyumba." So but other things ni zangu mimi ndio nilikuwa nimeweka pale, nikasema hakuna haja niite mtu wa kubeba. Unajua unaacha tu kwa sababu God ni nani, kwa sababu hata kuna pesa yangu.
Ukamwachia tu. Ata provide.
Alikuja na pesa yake akaniambia, "Babe, hizi pesa niko na," aliniambia hiyo time alikuja alikuwa na 300,000. Akaniambia, "Nilikuwa nataka unifanyieje, unisupport nifungue biz yangu." Sasa unaona mimi nikaona ako na pesa. Nikamwambia, "Babe, hapo umejikaza, acha nikutafutie." Nikamtafutie ikakuwa nikampea 200K, ndio ikafika half M. Akafungua. Amefungua ni mambo na food and whatever. Hizo vitu za chakula na zinaenda fiti. Juu hapo at least nikaona hata nikiwanga job siwezi kuwa na stress.
Anaweza provide, anaweza provide.
Unaona anaweza provide. Mimi simu atanipigia maybe aniambie, "Babe, nimekumiss.
Yeah.
Maybe unakuja lini?"
Kuja.
Unaona? So me what I decided, nikaenda job, nikaongea na huko, nikapewa karuhusa ya ka off hivyo. Sasa nilipewa off sasa nikakwambia before niteremke niende home, nilisema acha tukuje tuone tufanye tujue venye itakuwa.
Tufanye ile kitu.
But mimi nilikuwa nataka ni uchungu sana bro. It's so painful sana.
So painful. Unajua, by the way, this thing unajua it's better juu sijaiona of late police akifanya loyalty test na watu wengi wana imagining like there's no way like huyu anaweza cheat na police ama kitu kama hiyo, but it came kujulikana kwamba she was cheating na hii ilijulikana wazi, and that's when nasema usichukulie like unaona like because someone ako mbali, mtu ako mbali, so unaona like this is a chance ya kumcheat.
Unaona, unajua polisi ni binadamu bro.
Yeah.
Sisi sio robots.
Yeah.
Okay, sisi si robot kwa sababu unajua polisi ni binadamu to the extent venye unaona venye damu yako inakimbia, ndio yangu inakimbia.
Yeah. The same, same.
Hizo feelings. Eh? So that's why tukiwa pamoja tusiogopane.
Yeah.
Lakini usichukulie ile kiwango like hizi vitu happen, we do agree.
Yeah.
Some people wananyang'anywa hata bibi kabisa na wanachukuanga hatua nyingine mbaya mbaya, unapata mtu anafanya vitu zingine, lakini me I decided not to take any action ya kufanya kupigana nini na nini.
Yeah. Yeah. By the way, you did a wise decision.
Sasa mi niliamua tu juu tujezaa na yeye mtoto na sijui kama ako na mimba, so kama ni kupima maybe tupime, but I don't think nadhani ako sawa. So mi nimeamua nikaamua tu mambo ikuwe tu venye itakuwa, achana tu na yeye akae.
Carol, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko aje? Ana kwa hapa hivi anasema kwamba ulimfika ko.
Maybe, me I don't know. Lakini kulingana tu.
Ati you don't know, ati maybe. Ona hiki. Yes, sema yes, najua nilimfika koo kama ni nini, juu umenikosea.
Ulimfika ko direct.
Si ulitolea ujamaa dry spell ya kazini yangu.
No.
Eh?
Eh?
No.
Na message iko ilionekana paka umefungua gate alafu unajua the funny thing, huyu dem lazima akubali amemess. Haizi sema hajamess.
Kama umemess unakubali tu umemess. Sawa? The thing is unakubali ulimcheat.
Mi hakuna venye naeza kubali juu.
Haizi kubali juu ni boyfriend wako wa nyumbani wa kitambo.
Si eti ni boyfriend yangu, si you even.
Sasa si alisema.
So Carol, Carol, afande ako hapa hivi.
Like,
Wewe unaweza sema nini? Wewe what can you say?
Mi kitu naeza sema ni ile tu, mi sijamcheat like, hata kama nime, like sasa, bora tu mi nampenda like, yeah.
Still unampenda?
Sasa unashare tu, unanipenda unashare.
Si eti kushare, not sharing but
Mimi acha kupenda. Mimi mamangu ananipenda sana. And you know my mother, hata si unamuonanga kwa TikTok.
ni sawa.
My mom loves me sana. Lakini huwezi niambia unanipenda. Unanipenda unicheat. Alafu serious, someone anaweza kupendaje? Well, Levyne. Mtu anakupenda aje alafu anakucheat. Unajua the funny thing ingekuwa huyu ni demu. Unaona? Lakini mtu mwenyewe wewe unajua ukienda saizi hata nikitoka hapa, nikiwa nikitoka job najua naenda kwao, napata nani? Mama kwa mlango.
Mama kwa
Si ati ile like yeye amelala kwake na huyu jamaa ingine hii guide ingine imelala kwake, mimi nalala kwangu. Hiyo ingekuwa sasa ni relationship.
Wasemaje Carol hiyo story?
Sasa kwani like kuna venye amekuja akapata like nimelala kwa wenyewe ama nimelala na mtu mwingine kwa nyumba.
So jua the thing yenye inafanya hapa like tunaanza kusema hivyo, it's about the text that tuliona huko. Those texts najua zili eh?
Maybe ilikuwanga tu ile tu unapita tu like
Ah, wacha nikuulize, alikuwa amesema ako na dress akasema umekuja umtoe. Kwani ilikuwa inamaanisha?
maybe ilikuwanga joking for real.
Alikuja hadi ukasema ni kwa ukamfungulia kwa gate. Kwenda hapo ndo hatujui mliongea kwa simu ama ilifanyika nini? Eh?
Sasa
Unajua hata wewe Levyne uko na witness.
Eh? Mhm.
Na ulinione hiyo picha ulinionyesha wakipiga picha.
Yeah.
Si ulinionyesha? Levyne, nikwambie leo kama singekuja, tuseme leo hiyo siku singekuja, nikwambie tu Levyne nimesikia iko hivi, unione wakiwa wawili, unione atakuja na nani?
Mm. Mm. Wawili. Eh. Mhm.
Alafu niambie alikuja na mtu fulani. Bro, nakwambia ningewapata kwa kitanda yangu. Na najua mmespend kwa kitanda yangu, on my bed, kwa bed sheet zangu. Ungetumia hata kama mmejaribu ungetumia kwa hizo kitu yenye ulinunua.
Hmm? Carol.
yes.
Hmm?
Sasa hapo hata mi siwezi ongea.
Eh?
Like juu
Eh.
Aisha jump to conclusions that me sasa hapo mi siongei juu mi nimewambia
Mhm. So najua hata si kujump, ni about the text that tuliona huko. Hmm?
sasa text for real text, yes, mi sikatai mliona, lakini kuna ile
Mm. Maybe tujue kutoka kwa Tom. Maybe tujue kutoka kwa Tom. Tom ndo anaweza sema hapa kila Tom ndo msema kweli. Tom, mambo vipi?
Hey bro. Ah, fresh.
Uko aje?
Come fresh bro.
Uko poa?
Mm.
Rada.
Ah.
Eh?
Mi naona tu demu.
Hebu kwanza ongelesha kuzo wako huko.
Ah?
Mwambie ka something tu.
Eh?
Mwambie something, ambie kuzo wako kwa something.
Kwanza apunguze jazba.
Hmm? Hmm?
Mm? Ache kuwa na hasira hata okay. Kama maji ilimwagika hiyo ilimwagika.
Acha nikaa hapa.
Ati kuwa na hasira. Unajua unaongea nini wewe? Ati kuwa na hasira. Unajua Tom wewe haujui kama unasema alikuwa ulimbona huku maintain. Wewe hebu angalia vile anakaa. Hata kama alikuwa mahali fulani anafanya kazi. Wewe unafikiria bila maongezo yangu, bila kumpea morali ya kunini, kwa nini unafikiria angerudi? People are suffering outside there. Umesikia wewe hata kama unaangalia watu wanateseka kule Saudia, watu wanataka watu wa kuongea na wao. Na hapo unasema tu eh. Lakini huyu jamaa hajielewi.
Tom.
Yes bro.
Karo hapa anasema hamkushiriki katika tendo la ndoa in any way. Is that true? Najua kwa ndo unaweza jua ukweli.
Inafaa admit kuna vitu anaruka.
Mhm. Carol, nasikia vile Tom anasema.
Unaona sasa?
Hmm?
Na usiseme ati ni ya kitambo. Hii Levyne.
Mhm.
Unajua huyu lakini this lady hajafanya vizuri.
Mhm.
Lakini hata wewe Tom, wakati unaona anachukua msichana, mbona hukusema ni demu wako hiyo time?
Why, mbona kumwambia?
Mbona hukusema?
Unajua ni kuzo wangu mkubwa, na mheshimu.
Mhm. Mhm.
Si you talk bwana.
Like nilisema wacha ninyamazie nione kanafika wapi.
Lakini sasa
Ngoja Tom.
Eh.
unajua kuna hapo nimesikia place ya kuheshimu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kama ingefikia hapo then ungemheshimu kama ni girlfriend wake.
No.
Mhm.
Unajua Levyne huyu jamaa hajielewi.
Like nilitaka kuona anaenda miles ngapi.
Nikuulize ile siku ati Miles.
Kumbe jamaa ako serious anachukua anaweka kwa nyumba. Mali yangu, no.
We nikuulize we nani? We nani? Tom, nikuulize. Wakati ulikuwa shule, si nilikuwa niko kwa kazi? Tom, ulikuja ukaniambia umelemewa na pesa ngapi ya school fees? Hiyo ni kuniheshimu sasa mimi nikulipe paka nikupe school fees sasa kwa sababu tumeshinda, yani unaona tu hivi sasa wakati umekuwa kwa karefu kidogo na tundevu sasa ukaona ah, sasa naweza hii ilikuwa yangu juu ilikuwa classmate yangu. Mbona siku kuwa na heshima?
But bro, this is a different case. Dem na school fees ni different case. Family issues na relationship, love relationship ni vitu tofauti. Kama roho imependa, hata wewe umesema tu damu ni yako ni kawaida na kama yangu. Sisi zinafanana. Sisi pia zina.
Usiniongeleshe. Ati damu sasa kwa mapenzi ana unajua hivi sijataka kukuwa na vita na wewe. Unasikia? Unajua umekulia jina yangu sana wewe. Hmm? Isitoshe, unajua Levyne huyu jamaa acha nikwambie.
Mhm.
Hebu ongea tu naye. Mimi sioni huyu jamaa, wacha nikwambie huyu jamaa amekulia kwa jina yangu sana. Si kila mahali, si ati ni nini.
Mhm.
I've been supporting this guy. Sasa ifike kiwango kuna vitu zingine ni ya familia sistahili ongea hata nikwambie.
Carol, do you love this guy?